Right.
Guys, mambo ni vipi and how is your weekend? Welcome to your favorite show. We call it the Red Cup Show from Adventure 247 TV. We are on Instagram, tupo pia Facebook and Twitter kama Adventure 247 TV, lakini YouTube, you can just check us, tupo kama Adventure 247 Media. Uka subscribe our YouTube channel, turn on post notification, then unakuwa umetisha, afu unakuwa umesikia chochote ambacho kinakuwa aired pale YouTube ya Adventure 247 Media. And today on your favorite show, kuna story nyingi sana including watu wa movie. Leo kuna upendeleo fulani kwa sababu story zenu ni nyingi zaidi, lakini pia kuhusu fashion kuna story ya Fendi tutakuja kuizungumzia kwa undani kiasi fulani, na pia tutahitaji comment yako ama maono yako kuhusiana na ile story. So tukalipe bill ama tukawasikiliza wale watu wetu wa nguvu ambao wanatupa shavu la sisi kuonekana hapa kila siku ya Jumamosi, ambao ni Abantu Spices. Then we'll be right back. Tarehe 17 ya mwezi wa 9 2021 ndo ilitoka Squid Game. Nafikiri mnaikumbuka vyema hii tamthilia kutokana na namna ambavyo ilitusumbua, yani karibu miezi mitatu yote tulikuwa tunazungumzia Squid Game, Squid Game, wao wataanalyze, watasema secrets zilizojificha and everything. So leo tuko na mmoja kati ya walioigiza mule ndani hapa, namzungumzia yule babu, mnamkumbuka eh, ambaye alikuwa anaigiza kama player number 001 na alikuwa anaitwa Hoi Nam. So huyo mzee bwana, kwanza jina lake halisi anaitwa Yeong-su na ni mwigizaji kutoka Korea ya Kusini ambaye ana umri wa miaka 77 na Oyun alianza na kuigiza majukwani, yani unajua zile drama za majukwani eh? Na alishafanya takriban zaidi ya maigizo 200, lakini baadaye ndo akaamua kuhamia kwenye maonesho ya televisheni na kwenye kumbi za michezo ambayo ilikuwa ni katika miaka ya 70, lakini hakufanikiwa sana mpaka baadaye ambapo alikuja kuingia kwenye hiyo Squid Game. Sasa story kumuhusu huyu mzee bwana ni kwamba alibahatika kuwa nominated kwenye tuzo za Golden Globe kama muigizaji bora msaidizi kwenye tamthilia hiyo ya Squid Game, lakini pia akashinda hizo tuzo. Na by the way, hakikuwa ni kitu kidogo kwa sababu we all know Golden Globe ni tuzo kubwa sana especially kwenye upande wa filamu. Ni moja kati ya tuzo kubwa sana ambazo ukiwa nominated kule ndani lazima uwe na kile kimuhemuhe, kwa sababu hata watu unaokuwa umekuwa nominated nao wanakuwa ni wazito. And by the way, huyu mzee Weng Su alikuwa nominated ama amewapiga chini watu wengi sana wakubwa, including Billy Crudup, huyu yuko kwenye The Morning Show, lakini Kieran Culkin ambaye yuko kwenye Succession, lakini Mark Duplass ambaye yuko kwenye The Morning Show pia, lakini mwingine alikuwa ni Brett Goldstein ambaye yeye yuko kwenye Ted Lasso. So huyu mzee amefanikiwa kushinda kwenye tuzo hizo za Golden Globe akiwa kama mwigizaji bora msaidizi kwenye filamu ya Squid Game. So hongera ni kwake kwa sababu huyu ndo Mkorea wa kwanza kuweza kushinda kwenye tuzo hizo za Golden Globe and hajawahi kutokea mwingine kushinda. Wanakuwaga nominated tu, ila issue ya kushinda huwaga hawafanikiwi. So hongera nyingi sana zienda kwa yule mzee ambaye ni mtu mzima lakini alijitoa na aliigiza vizuri sana kwenye ile filamu na watu wengi walikuwa wanampenda sana sana. So that's all about Know Your Celeb for today. Juzi kati kumekuwa na mijadala ama conversation nyingi sana na comments kibao kuhusiana na nguo ambayo alikuwa ameivaa mwanadada Hamisa Mobetto, ambayo nguo ni two piece kutoka kwenye kampuni maarufu ya mavazi duniani, hapa nawazungumzia Fendi. Sasa issue ilikuwa ni kwamba ile nguo ambayo alivaa Hamisa Mobetto ama zile two piece ambazo alikuwa amezivaa Hamisa Mobetto alishawahi kuzivaa Kim Kardashian. So stories zilikuwa nyingi sana kwamba ni nani alipendeza ndani ya ile nguo, ni nani ile nguo ilimkaa vizuri. So stories zilikuwa ni nyingi sana na tumewawekea hapo pia mtuone ama muone wenyewe wawili hao namna ambavyo Tokelezea kwenye hizo nguo. Then mtupe comment, wewe unahisi ni nani kapendeza zaidi kwenye mavazi hayo. Na ikumbuke kuwa hii kampuni ya Fendi ni kampuni kubwa sana duniani. By the way, mavazi yake ama nguo zake zinavaliwaga na wasanii wengi tu wakubwa, waigizaji, all those celebrities including hata Nicki Minaj kashavaa mara kibao, kina Cardi B, kina Tiwa Savage, kina Khloe, kina Kris Jenner, wengi sana huwa wana ivaa kutokana na quality za nguo za ile kampuni and everything. So kikubwa leo sisi hatuizungumzii sana Fendi, tunazungumzia ni nani kapendeza ama ni nani ametokelezea zaidi kwenye muonekano huo wa hizo two piece za kutoka Fendi kati ya Kim Kardashian na Hamisa Mobetto. Baada ya Kim Kardashian kuwa ndo anayemiliki ama kuonesha kwamba ame move on tayari tangu aachane na mume wake Kanye West. Kanye West naye sasa hivi bwana, mambo ndo yashakuwa wazi kwamba na yeye kasha move on na sasa hivi anatoka na mwanadada Julia Fox. Mwanadada huyu amezaliwa Milan nchini Italia na ana umri wa miaka 32, lakini ni mama wa mtoto mmoja. Ni pia huyu mwanadada ni mwandishi wa vitabu pamoja na story za filamu, na filamu ambayo amewahi kuiandikia story na ikampa umaarufu ni Uncut Gems, na alikuwa na star Adam Sandler. And by the way, kabla ya kuwa mwigizaji wa filamu alikuwa ni mbunifu wa mavazi na alikuwa pia ni modo. So Julia mwenyewe alithibitisha kuwa ana mahusiano na Kanye West Januari mwaka 2022 kwenye mahojiano ama interview ambayo alifanya na jarida la Interview. So ni kweli they are dating, ndio hivyo, japo yeye mwenyewe hajaongea Kanye West, lakini huyo mwanadada ameweka wazi kwamba yeye ana date na Kanye West, na kitendo cha yeye kudate na Kanye West sio kwamba ana beef na Kim wala ana tatizo lolote na Kim Kardashian. So they are lovers. Hatimaye Kanye West ameamua ku move on na kuachana kabisa na mwanadada na mrembo Kim Kardashian na kuhamia kwa Julia Fox. Tarehe 24 ya mwezi wa 11 mwaka 2021 ndo ilipotoka ile animation ambayo ilikuwa ni moja kati ya animation pendwa ama movie ambayo ilikuwa imesubiriwa sana kwa muda mrefu mwaka huo 2021. Animation yenyewe inaitwa Encanto. Ni animation ambayo ina maadhi ya animation, comedy na adventure. Ni bonge moja la animation. Kama bado hujapata kuiona, you can just go and check it kwa sababu tayari imeshatoka HD ama kwa quality nzuri ya HD huko nje, so you can just go and check. So, story ama great news about Encanto ni kwamba zile soundtrack ama album yake ya soundtrack ama nyimbo ambazo zimetumika kwenye ile movie ya Encanto imeingia kwenye list ya the Billboard 100. Nyimbo hizo zipo kama ngapi? Kama tatu hivi. Kuna We Don't Talk About Bruno, kuna Surface Pressure, kuna Bruno na kuna Surface, ziko nne. So hizo ndo package ama album ambayo ni ya soundtrack ambazo zimetumika kwenye Encanto, zile nyimbo ambazo zilikuwa zinaimbwa mule ndani ya ile animation wakati wanaigiza. Lakini ambayo imefanya vizuri zaidi kwenye Billboard 100 na kuweza kuingia sasa kwenye rekodi ya zile animation ambazo zishawahi kushika namba moja ama soundtrack zake zishawahi kushika namba moja ni ya We Don't Talk About Bruno. Kwanza hata clip zake zimetembea nyingi sana, ambao wanaimba wale wadada wawili, mmoja ni Sterling na yule mwingine ambaye ni kama family member, yule mdada ambaye anahusiana na mambo ya maua maua yule. So wanaimba then wanacheza fulani kama Kihindi. So ni moja kati ya clip ambazo zimetembea sana, lakini nyimbo hiyo imeweza kuwa kufanya vizuri hata kwenye charts za Billboard 100 na kushika nafasi ya kwanza kwenye charts hizo kwa mwezi huu wa kwanza. So that's great news about Encanto. Nafikiri kama wewe ni mpenzi wa animation, you can just go and check that great animation, ni nzuri sana. Hata nyimbo za kule ndani, kama ni mpenzi wa nyimbo nyimbo, you won't be bored, ni nzuri sana sana. So a must watch for today ni Encanto.
Many years ago, this candle blessed our family with a miracle. Our house, our casita, came to life with magic.
Hola, casita.
Floors! Drawers! Let's go! In time, every member of our family was given their own magical gift.
Cecilia, up top!
Uh-huh. I understand you.
I'm not super strong like Luisa.
The donkey's got out again.
On it! Or Perfect like Señorita Perfecta Isabella. But Mama, why am I the only one that didn't get a gift?
You're just as special as anyone else in this family.
You just healed my hand with an arepa con queso.
So guys, that story ina mark the end of our show for today. So ninachokuomba, nipe comment yako kuhusiana na stories ambazo umezisikia humu ndani. Vipi, ushaicheki Encanto na ulionaje pia hii movie? Lakini pia wewe unahisi ni halali yule mzee wa kwenye Squid Game alivyopewa tuzo hiyo kutoka Golden Globe? What do you think about that? Lakini pia kati ya Kim Kardashian na Nicki Minaj, nani kapendeza kwenye kile kivazi ambacho kinatoka kwenye kampuni kubwa ya mavazi duniani, naizungumzia Fendi? So we really need your comment. Lakini pia umeonaje hatua ya Kanye West kuamua ku move on na kudate na mwanadada Julia Fox? You can just drop your comment down there, then tutapita nayo the next show. You was with me, your girl Chika. Niko Instagram kama Chika_14, lakini I mean Adventure, tupo Instagram, tupo Facebook, Twitter kama Adventure247 TV, lakini pia tupo YouTube kama Adventure247 Media. So just go there, subscribe our YouTube channel and turn on notification ili uwe wa kwanza kupata zile information zote ambazo zinakuwa aired ama zinakuwa posted kwenye ukurasa wetu wa YouTube. So till next time and bye bye.